So guys, it's your boy Refurbished Icon and we are back here. Tumekuja kutafuta ule dem ambaye alipewa ring na Rayvanny and it's been so hard to find her, and now it's good that we are back again, we've found her and we want tunataka tupige na yeye story kidogo, tukuje tuelewe wale ambao hawakukuwa kule, wakaelewe wajue ni nini ilikuwa inafanyika huko, what happened, like walikuja wakapatana vipi then. But now let's just appreciate her presence. Maybe tunaweza tukawapiga muone ni how she looks like, maybe from top to toe ama yeah. So maybe that's her, she looks good. Maybe if she could just stand for you to see her. Si hata sometimes unafaa tunazunguka watu wanaona what you got, eh? They see that you're possessing something quite good.
Oh,
Unajua sasa Rayvanny haizi akaona tu anything from anywhere na ikujie.
sasa ilikuwa giza tu. Maybe aliona baadaye.
Ah, lakini we saw the photo, by the way. We saw the photos, we saw the videos. Kuna pale ambapo ulipigwa hug na Rayvanny. How did you feel the scent?
It was so nice for me. Very nice. I enjoyed. Yeah, I enjoyed. It was the best moment ever.
So like if maybe you can tell us, like ulikuwa umeenda kufanya nini Eagle Nest?
That day kulikuwa na advert that Rayvanny alikuwa anakuja. So nilijua like a month before. So I was really waiting for that day because mi nakuanga fan wake. So that day nikaenda, nilifika mapema 9. Nikakaa hapo kingoja Rayvanny, we thought ataingia 12, but venye ilifika hiyo 12 hakuingia. Hiyo sherehe nayo mpaka kitu 3 ndio Rayvanny akaingia sasa, akaanza kuperform.
So wewe umengoja Rayvanny from 9 up to 3.
Yeah.
Those are around some 6 good hours. That's almost a quarter of a day. Yani huku unangoja Rayvanny.
One night, imagine.
And were you expecting like something like that inaweza ikatokea?
No, sikuwa na expect, like it was just my day. I was very lucky to meet him. Sikuwa, it was unplanned. Sikuwa nimeplan like I'll meet with him, atani gift, no. Hapana. My plan there was to see him, ni enjoy wimbo zake akiperform live. Hivyo tu.
And now the question is, okay, before you went to Eagle Nest, like there's when you go to Eagle Nest, kama kuna some instance kama hizo, you have to pay for it. And like there is a VIP, the VVIP, the regular. Ulikuwa which position? Yani ulikuwa
Kusema tu kweli, mi nilikuwa regular. Nililipa tu thao ya entry and I paid 1000 shillings.
Ulilipa thao.
VIP was 2500. But sasa hiyo Rayvanny kukaa kufika mapema, watu wengine wakaboeka wakaenda. Sasa kukakosa na hiyo VIP na regular.
So ukaruka VIP.
Sasa tukamix. Sasa mimi nikaruka VIP.
So
Hapo ndo nilikuwa karibu na yeye kabisa.
So you mean watu tukitaka kwenda sherehe tunalipa regular, alafu watu wakishaboeka, msanii anakosa kuja mapema, watu tunaboeka, wanatoka, alafu tunaruka pale VIP.
Very close to him. VIP. Lakini I cannot advise someone like hivyo, like, but ya mtu ni ya mtu, by the way.
By the way, that's still true. But anyway, that advantage of kuingia pale alafu unaenda unaruka pale VIP. And now it's presumed that most ladies wakienda sherehe wao wanaenda pale wanalipiwa. Maybe there's a guy behind that, maybe somebody behind that mwenye anaenda na kulipia pale kwenda Eagle Nest. So on your case, ni nani alikupeleka Eagle Nest?
Mi nilijipeleka mwenyewe. To be sincere, nilienda mwenyewe mwenyewe, mi peke yangu.
Miss Independent.
Independence. Nikaingia, nikalipa thao yangu, nikakaa mahali na ka crest yangu the way I've said. Wengi walikuwa wanasema ni crest kweli, but to be sincere, that day I took crest.
So we ni mtu wa soft drink.
Yes, mi ni mtu wa soda.
You don't do
I don't do alcohol. Mi ni church
Unafaa unakuwa honest kidogo, unatuambia nani atakuchapa.
To be sincere, sikunywangi sana. Like nakunywanga maybe wine. Wine.
But ukunywi sana.
Sikunywi makali.
But ukunywi sana, si ndio? But wewe unakunywa.
Nakunywa wine. Kunywa wine.
So you just do wines.
I do wine.
And at this age of yours, like let's say you've been packaging yourself like for the last few years that you've been in this earth, at least you've made something for yourself.
Yes, at least the moment I met Rayvanny, nilitrend, at least niligain followers pale TikTok, Instagram, Twitter, kila mahali, Facebook.
And has any of this social media began paying you?
They haven't been paying me, but I really expect itakuwa poa.
By the way, we really like for those people who are willing to follow her pale, maybe unaweza ukawapea your social media handles. They tend to follow you, wakuja wasikie like what's happening, like wakuja waelewe everything so that wakitaka kufollow they go to your social media. So unaweza wapea handles zako za Facebook, Instagram na huko kwingine.
Facebook ni Demo Rayvanny, Instagram Demo Rayvanny, TikTok Demo Rayvanny, Twitter Demo Rayvanny, YouTube, and kindly subscribe to my YouTube channel. Yeah.
YouTube channel yako inajiita aje?
Demo Rayvanny.
No, so guys, mnaenda pale every social media handle yenye mtaenda mahali penye huko tu comfortable kufika. Go there, Demu Rayvanny on YouTube, you subscribe to her channel.
Yes.
Pale Instagram, you follow her on TikTok. Mkaview videos zake you like bado. Pia tena mkilike hata mafans wake bado mkuja mkalike kwa channel yangu, mambo ichemke.
Yes.
Tukae best in the world.
Yeah.
Yeah, so it's yeah, we continue growing together because like you cannot just grow by your own self.
We grow, we grow.
Na sisi watu wengine you tell them, we are upcoming, we are still young, we're still in our early 20s, and we are trying to make some kind of life. At least after some time we'll be having some backup, which is social media. We tend to enjoy kwa sababu huku tunawaletea some comprehensive coverage ya content. So like if I ask you, okay, from that instance ni nini ili happen hadi ukakuja ukaitwa na Rayvanny on stage? Because nimesikia tu kulikuwa na story ya this song called Wasiwasi hapo hivyo. That's something that I just heard of it kidogo, tukaguziwa guziwa, so nikaamua leo nikikupata I come to understand like kulienda aje mpaka ukakuja ukaitwa na Rayvanny on stage.
It was a time Rayvanny sasa ameanza kuperform, akaita wasichana wakuje kwa stage wa dance. Ah, sasa mi nilijidharau nikasema sa yes, I'm willing to go, but nasikia ni kama nitajiaibisha. So I just nikasimama tu nikaacha kwenda and wasichana wakaenda wakadance wakajibamba na wakashuka. Venye walimaliza kudance wakatoka kwa stage. From there Rayvanny akaendelea kuperform. Sasa venye alikuwa karibu, nilikuwa karibu sana na stage. Nikashout tu, "I love you, Rayvanny." Kumbe alisikia.
So ni mapenzi ndio ilikupeleka stage. And was it true that you were saying from the bottom of your heart that you love Rayvanny, ama ilikuwa just for the sake of clout, ama ulikuwa unataka kusikika na Rayvanny?
Naweza sema ni No, sikuwa nataka kusikika ama nini. I was just telling him that I love him. To be sincere, kama singekuwa nampenda pia, singeenda hiyo event.
So to be honest, you love Rayvanny.
To be honest, I love him. Hiyo kutoa hiyo pesa yangu, hiyo thao yangu kidogo niende, it was not an easy thing.
Ati thao yako kidogo, unajua
It wasn't easy.
thao ni budget ya miezi kama 3, 4, 5 hapo. Unalipa rent na bado unakaa kaa nayo. Sawa wewe unaenda unaispend siku moja. Kwani
So venye nilishout "I love you, Rayvanny," Aka reply back that "I love you too, baby girl," and from there akaniita, nikaenda kwa stage. So the next song he was performing was my favorite song. Hiyo ngoma niliperform, nilikuwa venye ilitoka, I was in form 3 and tulikuwa tunaipenda sana na mabeshte yangu, mabeshte wangu wengi, hadi tukaandikanga lyrics kwa kitabu in high school, hadi tuliwahi chapa juu ya hiyo ngoma.
That song.
So the next venye alikuwa na perform, tukaendelea sasa kuperform na yeye.
So unachapwa juu ya Wasiwasi lakini
Sasa I think aliona yenyewe huyu ni fan wangu, like juu hiyo ngoma ni ya like for nine 5 years ago ikitolewa, Wasiwasi.
What's the song? Oh, that Wasiwasi thing.
Yeah.
So wakati ambapo alikuita pale, kwa sababu unajua the main headline ilikuwa now it was linked to that song of Wasiwasi. So hiyo ndio imekuwa the main point here whereby we wanted to see like how did you come, ni mbona tu ni wewe ndio ulichaguliwa to sing that song with Rayvanny.
No, I think sasa venye nimeenda huko kwa stage, the next song he was performing immediately after ameniita was Wasiwasi. So akarealize kumbe pia mimi najua lyrics ya hiyo ngoma, like akaona yenyewe huu ni fan wangu juu kama hii ngoma ni ya 5 years ago.
By the way.
Yeah, yakabambika.
Akakwambia, akakuita mpaka baby girl.
Yes.
Hey, oh, mambo inachemka hii upande. If you just look at her, we are just trying to zoom her from a distance. Just tend to get to look at her. She looks good, by the way. Na haezi yani ni mtu ambaye hana wasiwasi kwa maisha. From that point si wasiwasi iliisha.
Iliisha.
And like have you from that point did you tend to communicate with him, ama alikuja akakupea handle, ama anywhere any kind of communication with him so far?
No, sikuongea naye juu ako na security very tight and sikuweza kummeet after that, but niko na namba ya manager wake. I huwa na text manager wake.
So you communicate with the manager
I communicate with the manager.
and like if maybe tunaweza tukaguzia kidogo kaudaku udaku kidogo, like what you do like to do with Rayvanny, ama what you do like Rayvanny to do to you, yani just the major thing yenye unaweza penda yani ufanyiwe na Rayvanny.
What I can say is that Rayvanny bado ako soko, he's single and akisema anataka kunioa, who am I nikatae?
So the main thing yenye wewe unataka hapo hivyo ni kuolewa na Rayvanny.
Kama hata nioa pia, I want him to support me because mimi ni fan wake sana.
Yeah.
I want him to support me.
So we hope ujumbe utamfikia.
I feel like I am good in music. I can do music and naweza taka ni support.
So we're still there. Like this kind of engagement ring that alikupea. Kwanza maybe kama unaweza kuonyesha that ka engagement ring at least tuone. Let me just try to zoom in. So guys, that's the kind of engagement ring ile ambayo kali alipewa, the diamond ring.
Yeah. The diamond ring.
Yani hii kitu ni diamond, pure diamond.
Yeah.
So kulienda vipi hadi he came to give you that diamond ring?
I don't know. I really don't know. I sijui alifeel aje hadi akaona I deserve. I really don't know. I think he was touched. Like, aliona yenyewe huu ni fan wangu wenyewe for real. Ana deserve a gift kama hiyo. Kama hiyo.
So are you the only one who was given the diamond ring?
Of course.
So maybe he might be having you in mind, lakini bado like he's still having plans. So it's just a matter of you kukaza buti, unakaza kamba pale so that at least you tend to be communicating with him day in day out. Ukakuja at least maybe one of these fine days tukakuone pale ukicruise na msanii mkubwa, ukuja akikusupport uingie kwenye mziki kama vile Diamond alivyofanyia Zuchu, wakaingia wakaanza kupiga mziki pamoja, kisha baadaye wakaanza kuchumbiana.
Bana. Hey. Zuchu.
These people are now in love.
So like if it tends to happen that way, we just have to wish you all the best, at least ukafike pale. And so far you've said that uko na that passion of doing music. Have you so far done anything to do with music, maybe a cover or written anything to do with music?
I'm still doing. Nimefanya a lot of covers za Rayvanny and they'll be haziko mbali sana. Mtazipata tu kwa nini zangu.
So far ume upload some of the covers?
Bado naendelea, sijazipost bado.
Oh, so let's wait for great things are coming. Vitu kubwa kubwa zitokee.
Zinaiva, zinaiva.
Mambo ichemke tukae best in the world.
Basa.
But tunangoja wakati ambapo uko na Rayvanny pale, hata tutakuja kule TZ sasa. Tukuje tukutafute hata tukuje we sit down we talk. Tuambie Rayvanny, you know I tend to meet this girl sometimes back and now I wanna do you the interview. Tulikuwa tumesema it will happen and surely it has to happen.
Yeah.
So let's say for instance kutoke na ile ambapo unasikia maybe Rayvanny akuja apate mchumba kisha akuja aoe. Will you and he comes and proposes to you for maybe become like the second wife to him. Will you accept that offer?
Of course I'll accept. Bora ni Rayvanny.
Bora ni Rayvanny.
Bora ni Rayvanny.
Watu wataonelea ni kama like you're kind of desperate for that.
No. How can I be desperate for the love I have for him?
So it's even if you are given any other position, even if not the second one, bado you'll still have to go for it.
Of course.
Hata ukue the 10th.
Hata the 15th.
Bora tu
Bora tu ni huyo.
si tungekuwa na that kind of spirit.
Yeah.
Sisi hata tunang'ang'ana huku tupate hata kale kamoja, kale kakutuweka sasa pale. Basa tunang'ang'ana day in day out. Unapatana na kamoja kamekutoka umekatoka. But anyway, it's life. Sasa unaona sasa enyewe guys, mtafute pesa.
Ni life though.
Mkishatafuta pesa madam watataka hata mkue, mpewe hata muwape position tu, so long as wako na ka space ka kujifix pale, they'll be grateful. Lakini sasa hiyo unakaa hapo unazembea, you still sleeping up to saa 8 and you're waiting for somebody to crush.
To be loved.
Yeah.
Huh? How?
So you ladies, maybe if you can speak for these other ladies, what do you like in guys?
What do I like in guys?
In guys, yeah. We are not talking of Rayvanny here. Now we are going to the general aspect because you know you're also a lady, you've been having friends, you sit down.
What do I
Yeah.
Mi napenda mwanaume amekomaa kiakili. Mi sipendi mtoto.
Mature in mind. Hiyo ndio kitu ambacho una aspire.
Mi napenda watu mature, wenye wana understand. Si ule mwana kubeba ufala kila saa.
Okay, so we are at least we are grateful we are trying to get some kind of information from there. So like after hiyo wakati ambapo sasa amekuja amekuita stage pale, amekupea that engagement ring, which I suppose alikuvisha. Did he kneel down?
He didn't, it is there in the video. Hakuneel and aliniuliza if I'll keep the ring and I promised him that sitapoteza, sitauza.
This
So I want to tell the people out there, mimi hii ring siuzi. I still love it. Hii hapa, itoki hapa.
So iko pale hadi tamati.
So iko tu hapa hapa hadi mwisho.
Hata ukikuja ukiolewa, maybe if not with Rayvanny, bado itabaki tu pale.
Itabaki tu hapa.
So you really value it a lot.
I value it.
Sisi inakufanya kila siku ukilala, ukiamka asubuhi bado unaona ni kama eh?
I sleep with it. Nalala nayo. Haitoki hapa.
Hey. Sisi unapeana ka diamond ring, kesho unakuja kamepotea.
Hey, pate usiku ilipotea bana.
Yes.
Sitaki stress, acha ikae tu kwa kidole.
So mtu akikuja hata with some handsome amount of money huwezi mpea.
No.
Mbona?
Siwezi uza. Nili promise.
Maybe upewe offer kama mita.
No, I promised Rayvanny, so I cannot sell the ring.
You can't.
I can't.
Come rain, come sunshine.
Come rain,
Anyway, it's been great. Tungependa hata si pia tukue kwa feelings kama hizo. But the guys, I'll pin you one of the videos pale muone vile kulikuwa kunaenda. You see the instance from the beginning to Yeah, pale ambapo vile mambo zilienda up to vile ilikamilika, because we still got the video, still got the evidence.
To Yeah.
This world is so small. Any small thing that we get lazima tu attach na evidence. So ukiangalia pia in the cover of this video pale tumeka the kinda zile video ambazo zile picha ambazo alikuwa amepigwa pale ambapo alikuwa amepigwa hug, yeah, mtoto akasikia vizuri na unexpect sasa next time haitakuwa hug, ni kila siku akuwa na anapitia pale in the morning and the evening, at least he sees something. And we are just wishing her the best. And what if Rayvanny doesn't marry you? What will you do?
I won't, like, I still love him. I have to. I believe he will.
So you don't have what if. So utamtafuta hadi so like for now maybe if we tujaribu kuchimba kidogo, maybe are you dating?
I'm not.
Why are you not dating?
I'm waiting for Rayvanny.
So like hata kutokea na kajamaa kakuje, you'll not be sparing some time as you wait for Rayvanny with the guy?
No.
Why?
Rayvanny, only Rayvanny.
So it's either Rayvanny or not.
Or not.
Tupewe chance. Pea boy child chance, pea maboy child chance.
No. No, no.
At least hata wajisikie tu, hata kama ataingia kwa relationship 10 minutes, alafu atoke aseme I once dated dem wa Rayvanny.
It's a no.
So let's say unaweza up to hiyo time ambao ufike 30 years bado is just still waiting for Rayvanny. So if you ask you like what do you do currently?
I'm schooling.
You're schooling. We will not expose the kind of institution. Ama you are comfortable with that?
No, no, no.
So they just know that you exist in this Kenya.
Yes.
Yeah, and we will not talk about the kind of school for matters of security. Kwa sababu unajua this is a price. And you know such kind of price kidogo unaweza kuja hivi tupate ametokwa bana.
But
Rayvanny ametokwa, akikuja kutafuta
mrembo hapana.
anapata bana alisha disappear. So from there like how have your friends been treating you from that time? Wale ma friends wako ambao walikuwa close to you.
Nimepata marafiki wengi. Masoshi, nimekuwa tu kila mtu anasema, "Oh, nataka kuwa best yako." Nini. Sio rahisi to handle them and they were not there before.
Na wale the friends that you are having in the beginning, wamekutreat aje?
Wamenivalue a lot and they are very proud of me.
Ehe. Wanakuona kama celeb. So saizi wanakuita Dem wa Rayvanny rather than your name ambaye hatutaiongelea hapa saizi.
Of course. Hiyo ndio jina sahi. Dem wa Rayvanny.
And now if you meet a less important person ama these just ordinary guys, how do you treat them?
So that is very hard for me to answer. I cannot answer that.
You cannot talk about that.
Yes.
And if you meet a guy wants to date you, how do you deal with that situation? This person amekuja amejiexpress.
Sitamwambia tu I'm not interested. It is not by force.
So hata ajaribu kusimp kiasi gani?
Acha asimu tu. Siwezi.
Hey. It's life, it's life. We are boy child under siege.
Lie.
But we are accepting bana. Sasa tutafanya aje? It's part of life, tunakubali yote. Whatever happens, let it happen. And so far, did Rayvanny, okay, you've said that you never met Rayvanny. Juu saizi unajua people are expecting maybe saizi umeomoka, you are living some kind of fancy life, unaenjoy maisha huku nje because maybe alikukreditia kakitu pale. And did such kind of thing happen ama has he done anything to you financially so far?
No, mi naishi tu maisha yangu.
Like before?
It is not like before. It is not the same life I used to live.
Okay, let's say financially.
I won't talk about that one.
Let it remain confidential.
Yeah, very confidential.
You're not talking about it.
Yeah.
Allah. Okay. Unaanza kukua, unajua mtu akianza kuwa celeb anaanza kukaa private.
Kuna vitu mingi huwezi expose.
Hata saizi huwezi ukaambia watu unaishi wapi, kwa sababu let's just say you love private life,
Eh, huwezi waambia. Private life.
unaishi sehemu nyeti. Hey, the lady is saying that yeah, anaishi sehemu nyeti, she likes private life. But by the way, it's good to stay in a private life. So what will you tell Rayvanny at the moment?
I love you.
Just that. Okay, it's cool. Maybe the information will get to reach him, and we hope that he might do something for that. So tutajaribu kumfikishia those handles. Anybody who has a link with Rayvanny, lakini bado she's still talking with the management. So let's look forward to seeing him in the game. So what else do you do apart from studies? So that maybe kunaweza kuwa na mtu ambaye ako na something similar to that, that person links you up.
Niko na mambo yangu mingi. Siwezi sema pia.
Ehe. Hiyo tukaiweke pending.
But hiyo iko. Hiyo tuwekeni pia.
How come you're so private?
I love private life.
Private things. Not talk about it. So it's just yani watu wakuelewe venye wanakuona hivyo.
Eh, mnione tu hivi na mnipende hivi. Na haters nawaambia nawapenda.
No So you also love,
Haters. Sijaijibiza mtu vibaya pale anywhere. But what I can tell you is I love you all.
so you love us.
I love you.
Because you know haters are the ones who are keeping us going.
Yes.
Juu unajua obvious kwa handle yako before hater says something about you, atakuja angalie ni nini huwa unafanya. Akishaangalia ni nini huwa anafanya, alafu anakuja anaileta, now it starts talking to you about it. So you'll be earning from that person. Yeye atakuwa anakuja kuwatch content yako akikuongezea views na wewe uki
Kiendelea kusoma.
yeah.